Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura aka Zuchu. Zuchu bana ameposti moja ya video yake kwenye ukurasa wake wa Snapchat akiuliza aliyemloga yeye ni nani. Anawaomba samahani waliyemloga. Hii imetokea baada tu ya Tanasha Donna kuonekana nyumbani kwa Chibudi Diamond Platnumz. Moja ya video inasemekana haya ni majibu ya Zuchu baada tu ya Tanasha Donna kuonekana nyumbani kwa Chibude Diamond Platnumz. Lakini Zuchu bana amekuja na kusema kwamba anaomba msamaha kwa waliomloga. Kwa nini hapendi mazoezi kwa sasa. Moja ya video ambayo Juma Lokole naye ameiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram, ukimwonyesha Zuchu akiwa na malalamiko sana. Lakini nasi tukasema hebu acha tukusogezee moja ya video hii hapa kwanza, alafu tukirejea tutatazama Juma Lokole amesema nini baada ya kuiposti moja ya video hii hapa.
Kama kuna mtu ameniroga nisipende mazoezi, namuomba msamaha, niache jamani, nanenepa. Na nasikia uvivu kufanya hayo mazoezi. Kama kuna mtu ameniroga nisipende mazoezi, namuomba msamaha, niache jamani, nanenepa. Na nasikia uvivu kufanya hayo mazoezi.
Nafikiria umemsikiliza Zuhura aka Zuchu, malalamiko yake makubwa anadai ya kwamba amelogwa asipende mazoezi, atanenepa jamani. Lakini Juma Lokole yeye baada ya kuiposti video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo nyuma, alikuja akaandika caption yake safi kabisa, akasema ya kwamba haya tajaneni nyote mliomloga Zuchu wangu, na wajua mnataka anenepe ashindwe kukata kiuno. Tajaneni yote mliomloga Zuchu wangu, mnataka anenepe ashindwe kukata kiuno. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Juma Lokole baada ya kuposti moja ya video hii hapo ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini wadau wamekuja wakazungumza kwamba waliosoma Cuba ndio watakuwa wameelewa anamaanisha nini. Huyu ni mtoto wa Kiswahili, kwa hiyo maneno yake ni ya Kiswahili Swahili. Anaweza kusema hili wewe ukajua amemaanisha hiki, kumbe amemaanisha kitu kingine. Lakini wadau mbalimbali wameandika komenti zao, na wewe ninakusihi uandike komenti yako kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba mbona ghafla akapotea mtandaoni, ama vile Mama Nasibu Junior na Junior mwenyewe wako State House, akiweka emoji za kucheka. Kudeti na wanaume wenye watoto ni shida. Mwaya, mama watoto akija unapewa likizo ya lazima. Maisha haya jamani, yani leo Zuchu amepoa kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akamwambia kwamba tulia, dawa imwingie jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hayupo State Tanasha jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba hatutaki shida zake, tulimwambia atapigwa matukio, hakutuamini. Lakini huyu akasema kwamba yupo tena kajaa tele. Lakini huyu akasema kwamba bado Mama T naye anakuja wiki ijayo. Lakini huyu akasema kwamba akitoka tu next week anatinga Mama Tifa. Lakini mara pap next week Mama Tifa anatinga na watoto, mbona Zuchu wangu atakonda bila mazoezi wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba yupo hapo tangu siku ya 40 ya mtoto wa Manara mpaka sasa hivi bado yupo tena, maisha yapo kama kawaida. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila tuende mbele turudi nyuma, makeup na photoshoot na photo edit zinawasaidia sana wasanii wetu. Lakini huyu hapa akasema kwamba dada na shepu kama nyoka, bora hata manka wangu kidogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe huyu ni ndugu yake na Feitoto. Lakini huyu akasema kwamba kama angetaka angetafuta mwanaume asiyekuwa na mtoto.
Lakini huyu akaja akasema huyu ni nani wewe? Huyu akaja akamwambia ni Zuhura, shemeji yetu kwa DIAMOND Platnumz. Lakini huyu akasema kwamba kuna watu wamejaliwa jamani, bandama nyongo ya mamba kama ya Zuhura. Lakini huyu akasema kwamba Zuchu yeye ana moyo mgumu sana, ana roho ya chura, anapata wapi nguvu za kujisnapu wakati amepewa likizo ya muda. Lakini huyu akasema kwamba sijui hata anacheka nini. Lakini huyu akasema kwamba maziwa umenenepe wapi, lakini kwani huyu ni nani jamani? Lakini huyu akasema kwamba kamemisi DIAMOND huyu. Zuchu subiri TANASHA aondoke, arudi Kenya uende mkayazungumze. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakujua kiki Harmonize amtafuta amfundishe. Lakini huyu akasema kwamba TANASHA ni kiboko ya Zuena. Lakini huyu akasema du, Zuchu hamfikii tena Zuena kwa uzuri kabadilika jamani. Lakini huyu akasema kwamba kwenda na stresi zako za mapenzi. Lakini huyu akasema kwamba na hapo kabana tumbo wifi yetu jamani. Lakini huyu akasema kwamba bora anenepe tu DIAMOND aje kumuinua miguu juu. Lakini huyu akasema kwamba mbona Baby Zoo, mbona umepoa hivyo dada yetu? Kweli tu ni kukosa mazoezi ya gym hayo au kuna mengine? DIAMOND ameshamtenda huyu. Lakini huyu akasema kwamba sijui alijuaje kama TANASHA kaja, aliambiwa akapewa likizo ya muda. Lakini huyu akaja akasema kwamba TANASHA kakaa muda mrefu jamani. Lakini huyu akasema kwamba kifua tumbo ndo basi tena. Lakini huyu hapa akasema kwamba punguzeni ukali wa maneno jamani, kiumbe huyo jamani ni mtoto wa Mungu. Lakini huyu akaja akasema kwamba nikajua samaki mkunje angali mbichi. Lakini huyu akasema kwamba mbona anaonekana kama nyoka kavua ganda wewe. Lakini huyu akasema da, mbona akiwa hana makeup anafanana taila jamani. Lakini huyu akasema kwamba nawahi zangu kwenye komenti nijichekee tu. Lakini huyu akasema mimi nimeshacheka kitambo. Huyu akasema kwamba naona ananenepa mikono tu kama Zari, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Lakini huyu akasema kwamba jamani, sitaki kukufuru ila wewe mdomo koma. Lakini huyu akasema kwamba sasa amenenepa wapi jamani? Lakini huyu akasema kwamba wanaume sijui wanataka nini jamani. Lakini huyu akasema kwamba Zuchu acha vituko wewe, unanivutia, kaweka emoji za kucheka. Lakini Zuchu mbona utawaza sana jamani. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema sasa Juma unataka wajitaje wenyewe huku Insta au wakufuata inbox? Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka kiuno au kubana tumbo jamani. Lakini huyu akasema mazoezi ngono sasa zianze, ngoja mzazi mwenzake aende urudi kwenye utawala wako. Lakini huyu akasema kumbe huyu ni Zuchu jamani. He, amenifanya nicheke. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.